Za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital. Leo ni Ijumaa ya mwisho kabisa ya mwezi wa kwanza, Januari 29 ya mwaka 2021. Karibu sana ili niweze kukupatia habari ambazo zimefanya vizuri magazetini kwa siku ya leo. Mimi naitwa Maria Kalonga, mkononi mwangu nikiwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News, the National Newspaper. Na bila kupoteza wakati basi nianze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, likiwa limeamka na habari kubwa kabisa inayosema serikali ya wainua wa machinga, ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi aanza safari kuijenga Zanzibar. Sasa tumeanza safari yetu ya maendeleo na moja ya miradi ya kwanza kabisa kwa serikali ya awamu ya 8 utakuwa ni huu. Hayo ni maneno aliyozungumza Rais wa visiwa vya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Ukurasa wa pili utaweza kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Magufuli amsamehe DED aliyenunua shangingi kali, ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. NMB yaweka rekodi yapata faida bilioni 205, ukurasa wa 3. Moi achunguza mishipa ya ubongo bila upasuaji, ukurasa wa 3. Na habari zote hizi zimesindikizwa na habari picha katika gazeti la Habari Leo ikimuonesha Rais John Magufuli akiwa pamoja na waziri na viongozi wa mkoa wa Shinyanga wakiweka jiwe la msingi ujenzi wa kiwanda cha nafaka, vinywaji na maziwa Com Limited wilayani Kahama mkoani Shinyanga siku ya jana. Kiwanda hicho kinatarajiwa kuanza kufanya kazi Julai mwaka huu. Habari picha kama unavyojionea hapa ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Upande wa burudani na michezo, Ndairagije bahati haikuwa yetu, na Maniu wachukizwa na udhalilishaji wa wachezaji wake, ukurasa wa 22. Class Mwale kumaliza ubishi leo, ukurasa wa 23. Yanga eleza sababu vijana benchi la ufundi, Gomez awapa tano nyota wake. Habari picha, mabondia Ibrahim Class kushoto na Dennis Mwale kutoka Malawi wakiwa na rais wa WBF katikati Howard baada ya kupima uzito kwa ajili ya pambano la kuwania mkanda wa WBF uzito wa super lightweight round ya 12 utakalofanyika Next Door Arena Masaki, Dar es Salaam usiku wa leo. Habari unajipatia ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tugeuke sasa gazeti la Daily News, the National Newspaper. Habari kubwa kabisa inasema JPM wapongeza watendaji Shinyanga na serikali kutoa tamko vifurushi vya simu, ukurasa wa 4 gazeti la Daily News. Bunge la EAC lapitisha bajeti ya bilioni 226.3. Habari unajipatia ukurasa wa 3 gazeti la Daily News. Miradi muhimu ya barabara EAC kuanza hivi karibuni, ukurasa wa 3 gazeti la Daily News. Utaweza kujipatia habari hizo. Upande wa burudani na michezo, Ndairagije apongeza Taifa Stars licha ya kukwama CHAN. Kilele cha masumbwi kufanyika leo usiku katika ukumbi wa Next Door Arena. Na Platinum kutafuta suluhisho la Simba, ukurasa wa nyuma gazeti la Daily News. Upande wa burudani na michezo ndio linatuhitimishia uchambuzi wa magazeti rasmi kwa siku ya leo. Shukrani sana mpenzi mtazamaji, lakini nikusihi tu utupate katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Kote tunapatikana kama Daily News pamoja na Habari Leo YouTube. Usiache kusubscribe, like, lakini share video zetu mbalimbali, bila kusahau kucomment kwa yale ambayo unaona yanahitajika kufanyiwa maboresho, lakini pia pongezi. Mimi naitwa Maria Kalonga, nikutakie uangalizi mzuri wa vipindi vingine vingi sana kutoka hapa Daily News Digital.